Watazamaji, karibuni sana katika chaneli yangu ya Dr. Mama Kavumo. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Tambueni tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya viumbe visivyoonekana, ya nguvu ya viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana, na nguvu ya asili. Nguvu ya asili, nguvu ya mizimu, nguvu ya majini na nguvu ya mizimu. Mpenzi watazamaji, siku ya leo tumekuja katika falme ya majini. Hii ni falme ya majini, tumekuja kutambika. Kwa nini tunasema tumekuja kutambika? Tumekuja kuleta chano. Sasa tunapoleta chano, kabla ya kukabidhi chano ni lazima tufanye matambiko. Tunapomaliza kufanya matambiko ndio tunakwenda sasa kuandaa chano kwa ajili ya kuwakabidhi majini. Kwa hiyo mtu yoyote anapokuja katika mizimu kama hivi lazima alete chano, lazima alete sadaka ya majini. Sasa tunapoleta sadaka ya majini ndio tunakuja kupewa pete sasa hapa katika mizimu. Hapa katika mizimu, katika majini ndio tunaweza kupata pete ya bahati. Hapa ndio tunaweza kupata mali. Mtu yoyote anayeomba mali, anayeomba utajiri, lazima tuje hapa tutambike. Sasa leo nawaonyesha namna gani sasa tunaweza kutambika. Kila siku nawaelekeza kwamba namna gani unaweza kumuita jini, namna gani unaweza kumiliki jini. Sasa leo nawaelekeza sasa namna gani tunafanya tambiko na namna gani sasa tunaweza kuchukua nguvu za asili. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, endeleeni kunifuatilia mpaka shughuli hii itakapofika mwisho. Mimi nimekuja kwenu kuomba muweze kutupa nguvu, muweze kutupa uwezo, muweze kufungua majabali mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Tunakuja kuomba. Mtoto huyu ameweza kuleta chano. Chano zote mlizoweza kuelekeza, basi mtoto huyu tunaomba muweze kumpokea. Pokeeni chano zenu, pokeeni baraka zenu, pokeeni na mfungue majabali. Tunakwenda kwa Mfalme Suleiman bin Daudi, tunaenda kuomba jabali liweze kufunguka ili tuweze kuingia na kwenda kuomba mafanikio. Tunaomba mizimu yote muweze kutupokea. Fungueni, fungueni milango yenu ya baraka. Fungueni, fungueni mashariki. Fungueni, fungueni magharibi.
Fungueni, fungueni kaskazini, fungueni, fungueni kusini. Tunaomba mizimu yote muweze kujalia baraka ishara. Fungueni, fungueni, fungueni. Pepa mizimu kagone kumuzo na kuume. Pepa mzimu nagone. Pepa na mzimu nagone. Pepa mzimu nagone, pepa mzimu nagone, pepa. Gone pepa mzimu nagone. Mzimu nagone, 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 pepa mzimu nagone. Pepa mzimu nagone kumoso na kuume. Fungueni, fungueni milango ya heri, fungueni, fungueni majabali. Fungueni kwani wafungueni, fungueni mashariki, fungueni magharibi, kaskazini na kusini. Tunaomba muweze kumfungulia mtoto wenu aweze kupata baraka, aweze kupata kile alichoweza kukiomba chote, muweze kumfanikishia. Mimi nimekuja hapa kwa muongozo wenu, nimekuja hapa kumuongoza mtoto huyu basi aweze kufanikiwa kile chote alichokiomba. Mizimu ya bara na pwani wote muweze kushirikiana kumpokea mtoto huyu, na anapoweza kufanikiwa basi aweze kurudi kwenye mzimu huu pia kuweza kuleta sadaka yenu ile mliomweza kumwelekeza. Pepa mizimu kagone kumoso na kuume. Wapenzi watazamaji, siku ya leo tulikuwa tunafanya tambiko. Tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli maalum. Kwa hiyo nilikuwa nawaelekeza namna gani tunaweza kufanya tambiko, namna gani tunakuja kuchukua nguvu za asili, kwa sababu kuna shughuli kubwa sana tumekuja kuifanya. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hiyo kuandaa chano pasipo kuja hapa kuandaa tambiko. Tambiko ni kama hii niliweza kuonyesha. Karibuni sana wapenzi watazamaji, endeleeni kunifuatilia kwenye channel zangu. Karibuni sana.